Nataka nikuhakikishie, ukiona ziara zetu watu wanajaa kwenye mikutano, mimi namcha Mungu wa mbinguni. Wengine wanasema Kingu unatumia uchawi. Mimi kama mchawi namba 1 ni Mungu wa mbinguni, kwa sababu wananchi hawa ni mashuhuda wa kazi za CCM zilizofanyika. Miradi imetekelezwa kwa uzalendo wa hali ya juu, na ndio maana wakisikia na kuja popote wanaacha kila kitu wanakuja kunisikiliza. Nataka nikuhakikishie, kama kuna mtu anafikiri CCM italegalega na chini ya uongozi wako, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, watu wa Singida wanakupenda. Mapokezi haya yakawa ishara kwako na kwa mwenyekiti wetu wa taifa, namna chama chetu kinavyopendwa na ninyi, namna watu walivyo na imani na uongozi wenu. Mama yangu katibu wa mkoa, endelea na moyo huo wa unyenyekevu. Moyo wako wa unyenyekevu ndio umetufanya sisi tuache majukumu yote, tuhakikishe sherehe zetu za chama zinafanikiwa kwa heshima. Unafanya kazi nzuri, huna majungu na mtu, umetuunganisha wabunge, tunakaa kwa amani. Ndio maana hata huwa sikutafuti, kwa sababu najua mambo yanakwenda. Mneki wetu kaka yangu Msita, wewe ni kiongozi mnyenyekevu, umekaa na sisi vizuri, na Wanaikungi wanakupenda na Singida Magharibi wanakupenda. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hatuko hapa kwenye majukwaa. Wapinzani wacha wafanye siasa zao, lakini mwenyekiti, neno moja nakwambia, 2025 wakija kwa kazi alizozifanya Mama Samia Suluhu Hassan, tutachukua, tutaweka mwa. Sisi hapa tuna usemo, gwinjura jura ifyengo mpamo nyone lule mbusai. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Yaliyotekelezwa siwezi kuyasema yote, ni mengi sana. Hapa tunapozungumza kuna mahela yameingia mengi. Mnang'ana wamepewa pesa za maji, hapo Kintandao wamepewa pesa za shule, kila mahali mama anamwaga pesa. Na ndio maana ninakwambia tutashirikiana na wewe kuhakikisha mkoa wa Singida unaendelea kuwa tunu kumpa Mama Samia amani na utulivu wa moyo, kwa sababu hata wanaombeza eti anakopa sana. Nataka nikupe siri, siri ya mkopo anaochukua mama, umewaletea watu wa Minyughe nguzo zile pale. Mkopo aliochukua mama, Mtunduru anakunywa maji. Mkopo aliochukua mama,